Vizuri sasa ukasoma hii sura ya 22 nzima na ukasoma pia na sura ya 23 na ukasoma na sura ya 24 kwa sababu stori ya Balak na Balaam ni ndefu sana. Kwa hivyo ili upate uelewa na ujue chanzo chake na kiini chake, unaweza kupata muda nyumbani, unaweza ukasoma hiki kisa cha Balaki na Balaam. Lakini mimi nimekiita kisa cha Balaki na Balaam, na nikasema tunaweza tukasema sasa kwamba hii ni roho ya Balaki kwenye maisha, na utakuja ugundue kwamba hii roho mpaka leo inafanya kazi kwenye maisha ya watu mbalimbali, na sio tu kwenye maisha ya watu, mpaka kwenye makazi ya watu, ofisini, kwenye maduka, kwenye uzao, kwenye ndoa, kila sehemu hii roho ipo. Sasa mimi nitasoma kuanzia ile aya ya kwanza, sura ya 22 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 6, alafu nitakuomba basi ukipata fursa wewe utasoma kuanzia hiyo sura ya 22, 23 na 24, walau hapo utapata mwanga mzuri. Nitasoma alafu tutaendelea kujifunza. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika nchi tambarare za Moabu ng'ambo ya pili ya Yordani karibu na Yeriko. Basi Balaki mwana wa Sipori akaona mambo yote ambayo Israeli wamewatendea Waamori. Moabu akawaogopa hao watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli. Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu litaramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama vile ng'ombe arambavyo majani ya mashambani. Na Balaki mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu zamani zile. Basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana wake, kwenda kumwita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusihi, basi njoo wewe na kusihi, unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaaniwa. Tumsifu Yesu Kristo. Balak alikuwa ni mfalme wa Moabu na Balaam alikuwa ni mganga wa kienyeji. Sasa wana wa Israeli wanapokaribia kuifika nchi ya Moabu, huyu Balak anasikia wana wa Israeli walichokifanya kwenye nchi walizopita. Sasa anachofanya Balak, anamtafuta Balaam, anaenda kwa Balaam kuomba maneno ya laana, ili huyu Balaam ambaye ni mganga wa kienyeji awalaani hawa wana wa Israeli, maana yake wasiwe na nguvu kwenye nchi ya Moabu, kwa sababu huyu Balak alikuwa amesikia kile ambacho hawa wana wa Israeli walikuwa wamekifanya kwenye nchi ya Waamori. Sasa akajua kabisa kwamba kama wanaingia kwenye nchi ya Moabu watafanya kile ambacho walikifanya kwenye nchi ya Waamori. Kwa hiyo Balak anatafuta nguvu ya ziada. Kumbuka Balak ni mfalme wa Israeli, amini, ni mfalme wa Moabu. Sasa anachotaka ni kwamba anaenda kwa mganga huyu anayeitwa Balaam. Haendi kwa Balaam kuomba silaha za kivita. Kama ni wanajeshi anao. Haendi kwa Balaam kuomba msaada wa kijeshi. Haendi kwa Balaam kuomba msaada pengine wa mbinu za kivita. Anaenda kwa Balaam kuomba msaada wa maneno. Tumsifu Yesu Kristo.
Kuomba msaada wa maneno. Na maneno gani ambayo anaenda kuomba? Anaenda kuomba msaada wa maneno ya laana. Yaani anataka huyu Balaam awalaani hawa wana wa Israeli, kwa sababu anajua akiwalaani hawa wana wa Israeli wataishiwa nguvu na yeye atakuwa na mamlaka ya kuwapiga hawa wana wa Israeli. Kwa bahati mbaya, kile ambacho Balak alikuwa anakitafuta kwa Balaam hakikutimia, kwa sababu kila alipokuwa akijaribu kutamka laana kwa hawa wana wa Israeli, Mungu alikuwa anageuza yale maneno ya Balaam. Balaam anajikuta amewabariki wana wa Israeli. Na kwa nini huyu Balak anaenda kumtafuta Balaam? Alikuwa anajua kabisa huyu ni mganga mashuhuri ambaye ana utaalamu pengine na nguvu za giza, ana utaalamu pengine wa kufanya mapinduzi ya aina yoyote. Sasa anaenda kwake, anajua kabisa kwamba huyu akiwalaani kwa mamlaka aliyonayo, hawa wana wa Israeli watalaniwa na hawataifanya ile nchi ya Moabu kuwa mateka wao. Lakini hakikuwezekana. Mimi ambacho leo nataka tujifunze ni hiki: neno linapotamkwa kwenye familia au kwenye maisha ya mtu, hilo neno linaweza likawa baraka kwenye hiyo familia au linaweza likawa laana kwenye hiyo familia. Inategemea na ni nani amelitamka hilo neno, ni baba au ni mama au ni nani. Neno lolote unalotamka kwenye maisha yako binafsi lina madhara au lina faida. Neno lolote analotamka mama kwa watoto wake lina madhara au lina baraka, inategemeana na hilo neno amelitamka kwa mlengo upi. Neno ambalo analitamka baba kwa watoto wake, kwa mke wake, linaweza likawa na faida au linaweza likawa na hasara kwenye kizazi chote. Na tunatoka kwenye familia ambazo kwa bahati mbaya waliotangulia waliacha maneno magumu ambayo mpaka sasa hivi wakati mwingine yamewafunga wale ambao walizaliwa kwenye zile familia. Yaani unakuta unazaliwa kwenye familia ambayo waliotangulia walitamka umaskini kwamba hautaondoka kwenye hiki kizazi. Pengine walitamka ugonjwa kwamba huu ugonjwa hautaondoka kwenye hiki kizazi. Leo mchana kuna binti amenitumia voice note, anasoma chuo kikuu cha Jordan Morogoro. Anasema kwenye familia yao wanazaliwa wakiwa wazima kabisa, wanakuwa wazima kabisa, lakini wakifika umri fulani wanapofuka macho. Anasema kwenye familia yao wako 7, wanne miongoni mwao wamepofuka, na hawakuzaliwa wakiwa vipofu, wamekuwa vipofu uzimani. Yaani unashangaa tu, pengine mwingine yuko form 2 anapofuka macho, mwingine amemaliza kusoma degree yake ya kwanza anajikuta anapofuka macho. Sasa anashindwa kuelewa kwamba ni nini ambacho kinaitesa hii familia. Sasa akasema kuna siku alimuuliza mama yake kwamba mama, naona kama kuna shida kwenye hii familia, ni nini kimetokea? Mama yake akamwambia babu yako mzaa baba yako alioa mwanamke. Alipooa yule mwanamke alikuja akazaa mtoto wa kwanza. Alafu baada ya hapo hakupata uzao tena. Sasa babu yako akamfukuza yule mwanamke kwa sababu amezaa uzao mmoja. Akaoa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine, huyu mwanamke aliyemuoa, kumbe alioa mwanamke ambaye ana itikadi fulani ama imani fulani za kishirikina. Sasa amekuja kweli yule mama huyu mwenye itikadi fulani za kishirikina, amekuja kwenye ile familia kweli, akaja akapata uzao, akawa nazaa, akakaribia kufa. Alipokaribia kufa, akamchagua baba yako kama mrithi wa vikoba. Baba yako akakataa. Alipokataa, yule mama akasema hivi, Kwenye maisha yako, utateseka sana na uzao wako. Kweli baada ya muda baba yao akapata shida ya macho, na hiyo shida ya macho amefariki akiwa nayo. Baba akafariki, lakini alikuwa ameacha watoto. Sasa ndo ile shida sasa inakuta inawasumbua hawa watoto, kwa sababu lile neno lilitamkwa, utapata shida wewe na watoto wako. Kwa hiyo kuna maneno mengine sana ambayo kabla haujayatamka unatakiwa ufikirie kwamba hili nalolitamka kwa watoto wangu pengine litaleta madhara gani au litaleta faida gani. Kumbuka, kinachobariki ni maneno na kinacholaani ni maneno. Na ndicho ambacho huyu Balaki alikuwa anakitafuta kwa baba yake, kwa huyu mganga aliyekuwa anaitwa Balaam. Alikuwa anataka tu ampe access ya kuwatamkia hao wana wa Israeli laana, kwamba hebu naomba walaani hawa wana wa Israeli. Sio hilo tu, tunaishi na majirani ambao wana tabia kama za Balaki. Kuna familia ambazo zilionekana kuwa na tabia nzuri sana, zilionekana kuwa na mafanikio mazuri sana, lakini watu wenye roho ya Balaki wakaenda kumtafuta Balaam kuharibu zile familia. Unasikia tu mtu anaenda kwa Balaam anasema, nataka kwenye hii familia watoto wote wa kike wanaozaliwa kwenye hii familia wasiolewe. Sio wasiishi, wataishi. Sio wasizae, watazaa, lakini wasiolewe. Ameenda kwa Balaam na Balaam amelaani ile familia. Ameenda kwa Balaam na Balaam ametamka lile neno. Ndicho ambacho hawa wana huyu Balaki alichokuwa anakitafuta kwa Balaam. Alikuwa kwa lugha nyingine, alikuwa anataka kuharibu maisha ya wana wa Israeli. Tunafanya biashara na watu ambao wana roho ya Balaki, kwamba huyu ambaye amefungua duka hapa jirani yangu, inawezekana kabisa atakuwa anauza kuliko mimi. Kwa hiyo nini cha kufanya? Jirani yako huyo huyo anaenda kwa Balaam, aambie nimepakana na mtu ambaye amefungua bidhaa na anauza bidhaa kama ninazouza mimi, na inawezekana kabisa akawa na nguvu kubwa sana, au akachukua wale wateja waliokuwa wanakuja kwangu wakahamia kwake. Kwa hiyo nini cha kufanya? Huyu huyu anaenda kwa Balaam, anamtafuta Balaam, anamwambia kwamba nimepata mtu huyu, 1 2 3. Balaam anatamka neno kwenye biashara yako. Tunafanya kazi kwenye maofisi ambayo tuna watu ambao wana roho kama za Balak. Wanahakikisha kwamba ukishaajiriwa tu kwenye hiyo ofisi, wanaanza kupata mashaka kwamba huyu atachukua nafasi yangu, kama ambavyo Balak alihofia baada ya kusikia habari za wana wa Israeli wakitokea kule kwa Waamori. Akajua kabisa hawa wana wa Israeli wakifika kwenye nchi ya Moabu watakuwa watawala na kila kitu kitakuwa chao. Kwa hiyo nini cha kufanya? Tunaenda kutafuta namna nyingine ya kuwadhoofisha. Kwa unafanya kazi kwenye ofisi ambayo kuna mtu ana roho ya Balaki ndani yake, atahakikisha anakutengenezea mazingira, pengine anaenda anaroga hata akili ya bosi. Unajikuta unafanya kazi kwenye ofisi ambayo unachukiwa na kila mtu, lakini inawezekana mtu ulipofika tu ofisini watu wakashtuka, wakasema huyu, wakaenda kwa wataalamu, hebu ngoja tukaangalie nyota yake, inaonekana huyu mtu ana nyota kali sana, atatufunika, atasikilizwa, hebu ngoja twende tuone. Wanaenda kwa Balaam. Wakifika kwa Balaam wanamwambia tunataka umtengeneze huyu mtu, amekuja ofisini kwetu, hatutaki tu apate nafasi yoyote.
Sisi tunachotaka achukiwe tu, kuanzia bosi mpaka wafanyakazi wenzake wamchukie, asisikilizwe, ndicho tunachotaka. Wanaenda kwa Balaam. Balaam anaenda anafanya yake, kwa sababu hichi ambacho Balaki alikuwa anakitaka kwa wana wa Israeli, alikuwa anataka hawa wana wa Israeli wasiwe na nguvu za aina yoyote, lakini akakuta kwa bahati mbaya Mungu alikuwa ameapa toka zamani juu ya wana wa Israeli, na aliapa akatoa ahadi. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura 22, kitabu cha Mwanzo sura 22, wakati Mungu anaapa juu ya wana wa Israeli au uzao wa Ibrahim, kuna jambo alilitamka. Kitabu cha Mwanzo sura 22 ule mstari wa 15, wakati Mungu anaapa anamwambia malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili na wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki. Kwa hiyo Balaam ilikuwa kwake ngumu sana kuwalaani hawa, kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linazungumza juu yao. Mungu alishatoa ahadi miaka hiyo kwamba katika kubariki nitakubariki. Na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu. Mungu alikuwa ameshaahidi tayari kwa hawa wana wa Israeli. Ndio maana kila alichokuwa akijaribu huyu Balaam kutabiri, ukisoma vizuri hicho kitabu cha Hesabu kuanzia hiyo sura 22, sura 23 na sura 24, utakuta Balak alitoa sadaka ng'ombe 21 na kondoo 21. Alijenga madhabahu 21. Kila madhabahu alikuwa anatoa sadaka. Lengo lake tu anataka hao wana wa Israeli wasifanikiwe, wasifanikiwe. Alichokuwa anatafuta, alikuwa anatafuta laana, kwamba nataka utamkie tu hawa watu neno fulani. Ndio maana unaweza ukakuta kuna familia nyingine ambazo wamefanikiwa kusoma kabisa, wamefanikiwa kusoma, wamefanikiwa kuwa na kazi, lakini unaweza ukakuta hizo familia pesa wanazo, lakini huwa hawana tabia ya kuishi na wake zao vizuri au na waume zao vizuri. Ukijiuliza kwamba pengine shida ni nini, au kuna familia ambazo wakifika umri fulani wa kutaka kufanikiwa, unashangaa mwingine anakufa hata kifo cha ajabu, kwa sababu kuna neno pengine limetamkwa kwamba wafanye kazi sawa, lakini wakifika kwenye hatua fulani ya kutaka kufanikiwa, uhai wao uondoke. Kwa unakuta ni neno linaishi, unakuta ni neno linafanya kazi, unakuta ni neno ambalo linafuatilia kizazi kimoja baada ya kingine. Ndio maana unapokuta familia ina aina fulani ya udhaifu, labda kama ni magonjwa yanayofanana, lile ni neno ambalo lilitamkwa. Unapokuta familia fulani ina hali pengine ya kujinyonga, ukute kuna mtangulizi aliyetangulia kujinyonga. Inawezekana alitamka akasema, njia hii niliyopitia, hiki kizazi wakipitie, na wanaokuja wapite hii njia. Kwa hiyo lile neno linakuwa linatafuta mazingira ya kutimilizwa kwa mmoja baada ya mwingine. Unapokuta pengine kuna wengine ambao wana hali ya pengine ya kisukari tu, yaani familia nzima unakuta ugonjwa wao ni kisukari. Inawezekana kuna Balaam alitamka neno.
Linaishi kwenye hiyo familia, sio kwa bahati mbaya. Na ndio maana unakuta familia iliyobarikiwa, yaani unakuta wakigusa tu kidogo wanafanikiwa, wakifanya kazi tu kidogo wanafanikiwa. Ni neno la baraka limetamkwa kwenye hiyo familia. Kwa hiyo linahakikisha linakikusanya kile kizazi kwenye ule mkondo wa baraka. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba neno la baraka huwa linawakusanya watu kwenye mfumo wa baraka au kwenye maisha yenye mfumo wa baraka, linawakusanya pamoja, kama ambavyo baraka ya Ibrahim inawakusanya wanaoishi kwenye mfumo wa baraka za Ibrahim, linawakusanya pamoja. Na kama ni neno la kutawanya, kweli linawatawanya. Na kama ni neno la laana, kweli unakuta linafanya kazi sana kwenye hiyo familia, bila kujali mmebatizwa au hamjabatizwa, mna kazi au hamna kazi, mmesoma au hamjasoma. Unakuta lile neno linafanya kazi, haliangalii level zenu za elimu, utajiri wenu, umaarufu wenu, uzuri wenu. Linachoangalia, linafanya kazi ya ambacho limeagizwa kufanya, kwamba hili neno limeagizwa kufanya nini kwenye hii familia, hili neno limeagizwa kufanya nini kwenye huu ukoo. Kuna maneno yanaagizwa kabisa. Balak anaenda anaagiza maneno kutoka kwa Balaam kwamba naagiza neno fulani kwenye hii familia, na ile neno likiagizwa kweli linaenda linafanya kazi ile ambayo limeagizwa kufanya. Na ndio maana inashauriwa sana na inatakiwa sana mzazi uhakikishe kila nyakati unaacha neno la baraka kwa watoto wako. Kuna wengine kutokufanikiwa kwao sio kwa sababu hawafanyi kazi, sio kwa sababu hawajasoma, sio kwa sababu hawajitumi, sio kwa sababu hawana mbinu nzuri za kufanya biashara, sio kwa sababu wana tabia mbaya, sio kwa sababu hawana juhudi. Ni kwa sababu wamezaliwa kwenye familia ambayo wamekuta juhudi zao wanazofanya zinapingana kabisa na neno walilolikuta. Kwa hiyo unaweza ukajikuta juhudi zako zinapambana, unapambana, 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 lakini kiroho kuna neno ambalo linakuzuia, limesimama pale kama ukuta, limesimama pale kukuzuia, limesimama pale kuhakikisha haufanyi lolote lile, limesimama tu pale. Na kumbukeni kwamba hili neno linaweza likaishi, kuna neno ambalo linaweza likaishi kwenye familia miaka na miaka, linaweza likaishi hata miaka 1000 kwenye familia, linaweza likaishi hata miaka 200 kwenye familia, likawa limeishikilia ile familia. Na ndio maana unaweza ukauliza kizazi kilichopita nini kilitokea, ukashangaa na kizazi kilichopo hicho ambacho kilitokea nyakati hizo kinaendelea kutokea. Kwa nini? Kwa sababu kuna neno bado limeishi kwenye kile kizazi. Kwa hiyo familia ambayo ilitamkiwa baraka inaishi kwenye mfumo wa baraka. Familia ambayo ilitamkiwa neno ambalo ni kinyume na baraka inaishi kwenye mfumo huo ambao uko kinyume na baraka. Ni muhimu sana kila mmoja aliyeko hapa akijiruhusu kuichunguza familia yake kwa undani, atabaini kwamba kuna neno fulani liko kwenye familia yake. Roho ya Balak imekuvaa, ikabidi uwe Balaam wa kutoa utabiri wa maisha ya watoto wako, au ya maisha ya kazi yako, au ya maisha ya biashara yako. Ni muhimu sana. Unaweza ukawa unaishi, kumbe ndani yako una roho ya Balak.
Na Balaki ni yule mtu ambaye wakati mwingine pia hataki wengine wafanikiwe, hataki wengine waonekane, hataki wengine waheshimiwe, hataki wengine wapate. Na ni kweli tunatoka kwenye familia ambazo ndani yake zimeharibiwa. Kuna binti moja alikuwa ananiambia alikaa na mwenzake kwenye uchumba miaka 10. Alafu baada ya kukaa kwenye hiyo miaka 10, huyu mchumba wake wa kiume akabadilisha mawazo, akamuoa binti mwingine tofauti naye. Binti akaumia sana sana. Wazo la kwanza lililomjia akamwambia, haiwezekani ameniblock miaka 10 nikitegemea kwamba nitaolewa naye, alafu imefika hii hatua anaoa mtu mwingine. Akaenda kwa mganga wa kienyeji, akasema tutaona kama hiyo ndoa yake itadumu. Akaenda. Alipoenda, mganga wa kienyeji akamwambia sasa alete sadaka. Alimwambia akalete 500,000. Akapeleka zile 500,000. Alipofikisha zile 500,000, yule mganga akamtengenezea dawa. Akamwambia sasa sikiliza, nenda kwenye mto ambao unatiririsha maji, yaani kwenye mto ambao maji yake hayatulii. Nenda hapo. Ukifika kwenye huo mto ambao maji yake hayatulii, nenda udumbukize hili dawa ninalokupa. Lakini wakati unadumbukiza hili dawa ninalokupa, ninaomba uwe unatamka maneno, na haya maneno ndo nataka nikwambie utamke maneno gani. Wakati utakapokuwa una au maji yanatiririka, na wewe uyaguse kwa mkono yako, alafu weke hilo dawa, utamke hivi: kama maji haya ambavyo hayatulii sehemu moja, ndoa ya Albert na Irene isije ikakaa ikatulia. Alafu akaondoka. Kweli yule kaka baada ya kuwa wamefunga ndoa, walikaa kwenye ndoa mwaka mmoja tu. Baada ya hapo yakaibuka yaliyokuwa yanaibuka. Ikafika mahala binti akaenda kuomba divorce, akaenda kuomba talaka. Lakini ameenda kuomba talaka bila kujua kilichosababisha ameenda kuomba hiyo talaka, kwa nini ameenda kuiomba. Kumbe nyuma kulikuwa na roho ya Balak ambayo ilienda kwa Balaam, na Balaam akalaani ile ndoa, kwamba hii ndoa isitulie. Unajua maana ya maji ambayo yanatiririka frequently, hayatulii sehemu moja, maana yake ni kwamba hii ndoa iwe na misukosuko. Kwa hiyo unashangaa shetani anapotaka kuharibu maisha yako anatengeneza mazingira ya kuharibu maisha. Yaani akishatengeneza kitu ambacho anajua kwamba hiki sasa kitakuwa kama kifungo, anatengeneza mazingira. Kwa hiyo baada ya kwenda kwa Balaam, unaweza ukashtukia jambo dogo tu mnagombana, kumbe mazingira yalishatengenezwa, na anatafuta huo ugomvi uwe chanzo cha kuachika kwenu. Kwa hiyo mazingira tu yanatengenezeka, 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 yanatengenezeka. Ndio maana chunguza wanawake wengi ambao wana changamoto ya uzazi, hasa zile wanaita fibroid, uvimbe. Mara unakuta unaenda unaambiwa hili tatizo lako la ulilonalo la uvimbe, ili upone Kutoe kizazi. Maanake shetani ameshatengeneza mazingira kwamba huyu mwanamke kwenye maisha yake asipate uzao. Sasa ili asipate uzao, nini ambacho tunatakiwa kukitengeneza? Tutengeneze mazingira ya ugonjwa utakaopelekea huyu mwanamke kutolewa kizazi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta una fibroid, lakini ni fibroid ambayo imetengenezwa kwa Balaam. Sifa Yesu Kristo. Na unaenda kabisa, madaktari wanathibitisha kwamba una uvimbe, lakini mazingira yametengenezwa kwa Balaam yaonekane kwamba una uvimbe. Ushajiuliza kwa nini wanawake wengi ambao wana changamoto, pengine wewe haujaona, nimeona huko kwamba unapokuta pengine mnasali, unakuta mwanamke ambaye ana fibroid hiyo, unakuta anatapika sana, anatapika sana, anatapika sana. Lakini ukishangaa mkiendelea muda mrefu kwenye sala, kwenye maombi na nini, akienda hospitalini saa nyingine hata kama aliambiwa na kansa, akienda anaambiwa wewe mbona hauna kansa? Sasa unashangaa kutapika na kansa wapi na wapi? Kumbe unaweza ukakuta ni fibroid ambayo ilienda ilitengenezwa kwa Balaam ikawekwa pale. Kuna watu ambao wanatengeneza vitu vinaharibika, kila wanachokishika kwenye mikono yao hakitulii. Iwe ni biashara inaharibika, iwe ni kazi inaharibika. Na uwezi ukajua kwamba mbona kila anachofanya kwenye maisha yangu mimi kinaharibika. Kumbe kuna roho ya Balaam imeenda imetengeneza roho ya uharibifu kwenye maisha yako, au imetamka uharibifu kwenye mikono yako, kwamba huyu tunahakikisha kwamba sasa kila atakayechukua na kishika kinaharibika, au kila atakapokuwa anaenda kuomba kazi asipate. Kwamba kama ni kusoma mwache asome, lakini tutakutana naye kwenye ajira. Anasoma vizuri, roho ya Balaam inaanza kufanya kazi kwenye maofisi anayoenda kuomba kazi. Shangaa anaenda na vigezo vyote, hata kama walikuwa wanahitajika watu wanne, watatu wanapata, anabaki yeye. Kwa sababu roho ya Balaam imeshatengeneza mazingira kwenye ile ofisi kwamba hili jina likija hapa likiomba kazi, hata kama lina sifa zote, lisipate. Lakini huyu mtu hajui kuna maneno ya siri ambayo huwa yanatamkwa ukiwa unasikia na mengine ukiwa husikii. Ni kama vile mnapokuwa mnamzungumzia mtu ambaye yupo au hayupo, nakuta tu mnapiga stori za mtu fulani, fulani amefikia hapa, fulani amefikia hapa, huyu atabarikiwa, huyu ana juhudi nzuri, huyu kwa tabia alionayo sijui atafika wapi. Yaani hivyo hivyo. Na ndio maana ukisoma Zaburi sura ya 41 mstari wa 5 anasema maadui zangu wananitaja kwa ubaya. Atakufa lini adui zako? Sasa ni wapi ambapo wanamtaja? Ni wapi ambapo wanakutaja? Naweza ikawa ni kwenye madhabahu za giza, kwenye vilinge vya kishetani, kwenye vilinge vya waganga, kwenye vijiwe, kwenye kahawa. Ba huyu tunataka maisha yake yawe hivi, tunataka mipango yake, kila anachokifanya kifeli. Kuna dada mmoja ni brigedia wa jeshi la ulinzi, alikuwa ananiambia ameingia kwenye mahusiano na wanaume wanne, Lakini wote, yani wote hawa wanaume wanne wanamwacha, sio kwa sababu wao ndo wamesababisha wamwache. Yeye ndo alikuwa anatengeneza mazingira wanamwacha. Unajua shetani ni mjanja sana. Sasa kwa mfano huyu dada, wengine huwa wanaachwa na wanaume, lakini yeye ndo alikuwa mazingira yanatengenezeka upande wake, anajikuta kwenye yale mahusiano aliyokuwa nayo yanapotea. Shida ilikuwa ofisini kwake. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba huyu dada kila alipokuwa akiingia kwenye mahusiano na wanaume, ikifika wakati wa kwenda kutambulishwa nyumbani, shida inatokea ofisini kwa huyu dada. Na ikitokea shida, huyu dada kuja kukaa sawa inamchukua muda mrefu sana. Huyu mwanaume aliyekuwa na nia ya kwenda kumwoa anakuwa amekata tamaa. Kwa hiyo shetani alitengeneza shida kwa huyu dada, lakini kwa upande wa ofisini kwake. Ni vigumu sana kumwamini mtu ambaye hajakuoa kuliko kazi yako ambayo inakuingizia kipato. Kwa hiyo huyu dada alikuwa anatengeneza mazingira ya kuwa karibu sana na ofisi yake kuliko pengine huyu mwanaume ambaye hana uhakika kama kesho ataolewa naye au hataolewa naye. Kwa hiyo shida ikawa inatokea kazini kwake. Kila akikaribia kwenda kumtambulisha nyumbani kwao, shida inatokea ofisini. Na ikitokea ofisini, anashangaa mawasiliano yanapungua. Anajikuta yeye mwenyewe hamtafuti huyu mchumba wake. Anaweza akakuta amepigiwa mara tatu, asimpigie kwa sababu ya stress za kazini. Anakuta amemtumia message asimjibu. Kwa nini? Kwa sababu ana stress za kazini. Yaani haelewi. Lakini kumbe Balaam ametengeneza shida iwe chanzo cha kazi ya huyu brigedia, na hii kazi iwe chanzo cha yeye kuto kufikia lengo la mahusiano yake au ndoa. Kwa ndio maana shetani anaweza akatengeneza mazingira kwenye eneo ambalo ni vigumu sana kuelewa. Wakati mwingine unatakiwa pengine usali na upate utulivu na usali kwa ufahamu sana kwamba ni eneo gani la maisha yangu limeshikiliwa na mimi bado sijaelewa nimeshikiliwa wapi. Sasa unaweza ukakuta unapigana kwenye eneo ambalo wala hata shetani hayupo, kumbe amejibanza kazini, kumbe amejibanza kwenye tabia yako. Ndio maana wengine unakutana wengine ana tabia ya kulewa mpaka kupitiliza, kumbe ametengenezewa mazingira kwamba shida ya huyu mtu itokee kwenye ulevi. Shida ya huyu mtu itokee kwenye ulevi, na itakapotokea kwenye ulevi inatakiwa kisayansi ionekane kabisa kwamba shida hii ipo, na ndo shida inatokea pale. Tumsifu Yesu Kristo.